Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutengua uteuzi wa aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul, watu wengi wamekuwa wakisubiri kujua nini kitafuata mara baada ya utenguzi. Je, kuna hatua zozote za kisheria zitafuata? Leo hii katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa ndugu Paul Makonda amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa chama kimesikia kuhusu changamoto zinazomkabili mbunge wa Babati mjini Mheshimiwa Pauline Gekul. Amesema CCM ina uongozi kuanzia ngazi ya tarafa mpaka taifa, hivyo swala hilo litapita kuanzia ngazi ya chini na kama likishindikana huko ndipo uongozi wa chama kitaifa utafanya kazi yake. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Swala lako la mbunge wa Babati, chama chetu kina kanuni, kina taratibu, na sisi ngazi ya taifa tunajua kwamba kuna mashine zinazoanza katika ngazi ya tawi alilotokea kwenda mpaka wilaya, kwenda mpaka mkoa, na pale itakapofika hatua ya taifa tutaweza kutoa taarifa ya kwamba nafasi nini kimetokea. Lakini kanuni zipo, tuna timu na mamlaka za nidhamu, lakini pia tuna watu wa maadili. Kwa kama kuna jambo litakalobainika, basi taratibu zitafuata mkondo wake. Nafikiri maswali yote yameisha. Karibuni tena. Chama cha Mapinduzi ndio chama bora ambacho habari zake zinauza si tu Tanzania bali bara zima la Afrika.